Na usiku wa jana ndio siku ambayo tuzo za MTV EMA ziliweza kufanyika huko Hungary, Budapest, na kuna wasanii mbalimbali ambao waliweza kuhudhuria, na bahati nzuri kabisa tulibahatika msanii kutoka Tanzania anayefahamika kwa jina la Rayvanny aliweza kuhudhuria katika hizo tuzo na aliweza kuperform vizuri kabisa. Rayvanny alikuwa ni msanii wa kwanza kutoka Afrika kuperform kwenye tuzo za EMA, ni tuzo za Kieurope, tuzo za wasanii kutoka bara la Ulaya. Na kuna vitu mbalimbali ambavyo tumejionea na watu wakasema kweli wa Tanzania sasa hivi tunazidi kupeperusha bendera ya muziki wa Tanzania kiinternational zaidi. Basi moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, Diamond Platnumz kuna machache ambayo aliweza kuongea kuhusiana na tukio la Rayvanny kuwa msanii wa kwanza kutoka Afrika kuperform kwa mara ya kwanza kabisa kupitia hizo tuzo za MTV Music Awards. Lakini haya ndio maneno ambayo Diamond Platnumz aliweza kuandika. Alisema huyu ndiye Mwafrika wa kwanza, msanii wa Kiafrika wa kwanza kuperform katika MTV EMA, Rayvanny Chui. Ninawakumbusha tu msanii wa kwanza Afrika kuperform MTV EMA anatokea Tanzania, mkoa wa Wasafi, na sasa ni rais wa Next Level Music. Rayvanny, vijana wenzangu, tujifunzeni kuwa na nidhamu na fadhila ili sanaa zetu zitufikishe mbali zaidi na tusiishie kwenye miadarati. Hapa Diamond Platnumz ametoa ujumbe mzuri kabisa kwa Rayvanny na anawakumbusha Watanzania kwamba msanii wa kwanza kuperform kwenye MTV EMA anatoka Afrika, lakini zaidi zaidi anatokea Tanzania na anatokea Wasafi. Lakini hapa Diamond Platnumz anakuwa kama amerusha jiwe gizani, na watu wengi wanasema kwamba huu ujumbe Diamond Platnumz amempatia Harmonize kwa sababu Harmonize inasemekana kwamba sasa hivi anatumia mihadarati, lakini pia amesema kwamba kuwa na nidhamu. Inaonekana kwamba Harmonize hakuwa na nidhamu kipindi kile ambacho yupo WCB, na ndio maana kukawa kuna mvurugano ikapelekea Harmonize kuondoka WCB na kuelekea kwenye Konde Gang ambapo alianzisha lebo yake mwenyewe. Sasa hapa baada ya haya maneno Harmonize akaona sio kesi na yeye aweze kumjibu Diamond Platnumz kwa namna yake. Kupitia Instagram account ya Harmonize ameweza kuandika maneno yafuatayo. Amesema vijana ni vyema kujifunza, ukimsaidia mtu sio lazima umdai fadhila. Maana kama ndio hivyo basi Tanzania yote inanidai pia. Na pia ukishapokea mamilioni ya shilingi milioni 600 ukishavuta unga yakiwa yanakaribia kuisha, ni vema kuyauliza na kuyadai fadhila. Pia vijana jitahidini kutofautisha kipi ni hatari kati ya mihadarati na huo unga unaowakondesha. Vijana jitahidini kutofautisha kati ya wewe mwenye miaka 11 na wenye miaka 6 tu, wewe umefikia wapi? Maana baa ni zile zile Marekani na kitchen party ni zile zile huku USA. Hapa Harmonize amemaanisha kwamba pamoja na ukubwa wa Diamond Platnumz akiwa Tanzania, lakini akiwa Marekani anafanya show kwenye kumbi za bar pamoja na kumbi za kitchen party. Lakini pia Harmonize anaendelea kwa kusema kwamba maana bar ni zile zile na kitchen party ni zile zile huku USA. Licha ya kuvimba kote mkiwa jiji la Mama Samia, vijana ni vema kuendelea kuwalipa wakina Mama Levo waendelee kutukana watu unaotaka wakuheshimu, huku ukiamini watakufa kimziki bila kujua unawalipia promotion. Vijana jifunzeni kuposti msanii wako akitoa wimbo, sio kuumia kwa kutolewa kwenye kolabo na sio kutafuta pa kutokea kupitia kijana mwenzio, sio vizuri kaka. Hayo ni maneno ya Harmonize ambayo direct kabisa anamjibu Diamond Platnumz kwa tabia ambazo inasemekana kwamba Diamond Platnumz anazifanya kwa wasanii wake, lakini pia inasemekana kwamba ile milioni 600 ambayo Harmonize aliilipa kwa Diamond Platnumz pamoja na uongozi mzima wa WCB, Harmonize anasema kwamba hiyo milioni 600 Diamond Platnumz anaitumia kwa kumalizia kwa kuvutia unga. Haya ni maneno makali kabisa ambayo Harmonize ameweza kuyatoa kwa Diamond Platnumz. Yote ni baada ya Diamond Platnumz kusemekana kwamba Diamond Platnumz amemlenga Harmonize kwamba anatumia mihadarati. Lakini pia hapa anaendelea kwa kusema maneno yafuatayo: mkishakosaga tuzo zisizonunulika msikimbilie ngada haraka, rudini studio, subirieni Afrima. Haya ni maneno ya Harmonize, anaendelea kumsema Diamond Platnumz kwa sababu Kama unajua jana Diamond Platnumz alikuwa kwenye kipengele pia, lakini kwenye hiko kipengele ambacho Diamond Platnumz alikuwepo, kwa bahati mbaya alishinda Wizkid na Diamond Platnumz alishindwa. Hivyo Harmonize anasema kwamba mkikosa tuzo za EMA basi msikimbilie kuvuta ngada, mkimbilie studio na kusubiri tuzo za Afrima. Ni maneno makali sana ambayo Harmonize ameweza kuongea usiku wa jana, lakini hili jambo watu wanasema litaisha lini, kwa sababu Harmonize anaonekana kuudhiwa sana na vitendo ambavyo Diamond Platnumz anavifanya, na hatujajua kama Diamond Platnumz alimlenga Harmonize direct kabisa au inakuwaje, kwa sababu sasa hivi inasemekana Harmonize yupo katika kile kitu cha miadarati sana, na watu wanahisi ndiye ambaye amelengwa na Diamond Platnumz. Na moja kwa moja kupitia ukurasa wa Harmonize, Harmonize na yeye akaanza kumrushia maneno ya vijembe Diamond Platnumz kwamba yupo katika kutumia unga ndio maana amekonda sana, lakini hawajatajana majina, ila watu wanahisi kwamba hapa ni ugomvi kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Asante sana, ni kuombe sana hapo chini uweze ukatoa komenti yako yoyote kuhusiana na kurushiana maneno huku kwa Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Lakini cha muhimu sana usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele kwa habari mbalimbali ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio mbalimbali ambayo tunakupandishia kila kukicha. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Kana sisi muda wote tunakuletea habari za moto kabisa. Asante.